Katika masomo yetu hadi sasa, Mungu ameleta mapigo nchini Misri ambayo yameharibu kabisa sifa za miungu wa uongo wa Misri, ikiwa ni pamoja na Mungu aliyewalinda mazao yao, Mungu wa mto Nile ambaye alitoa maji. Je, unajua kwamba kote nchini Misri watu walikuwa wanaamini kwamba Mungu wa jua, Ra, Mungu wao mkuu anayewakilishwa na Farao mwenyewe, alipaswa kuwa mlinzi wa mwisho wa maisha? Sasa Mungu wa Israeli yuko karibu kutoa pigo la mwisho kwa Misri na miungu yake. Sasa kabla hatujaingia katika tukio hilo, hebu nianze hadithi hapa katika sura ya 11 na mstari wa 1. Bwana alisema kwa Musa, bado pigo moja zaidi nitakalomleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baada ya hapo atawaruhusu kuondoka hapa. Atakapowaruhusu kuondoka, atawafukuza kabisa. Sasa ongea mbele ya watu ili wawalipe kila mwanaume jirani yake na kila mwanamke jirani yake vito vya fedha na dhahabu. Sasa wengine wamesema kwamba kuomba wa Misri hapa vito vya dhahabu ilikuwa si ya huruma na ilikuwa ya kudanganya. Lakini ukielewa kwamba hii si chochote zaidi ya alama ya malipo ya nyuma kwa miaka 400 ya utumwa, ni wakati mwafaka wapewe malipo yao. Na Wamisri kwa njia walikabidhi kwa furaha bila malalamiko yoyote. Mungu anawatia moyo wa Misri kutoa. Sasa mstari wa 4 unasema, Musa akamwambia Farao, Bwana asema hivi. Sasa kumbuka, Musa bado hajamwacha Farao wakati alipoahidi kuwa hatamwona tena. Hii ni baada ya pigo la awali. Bado wanaendelea kuzungumza. Anaelezea sasa kile kitakachotokea katika pigo hili la mwisho. Na baada ya maelezo haya, Musa hatamwona Farao tena. Hapa ndiko anachomwambia: katikati ya usiku nitakwenda katikati ya Misri, na kila mzaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri atakufa. Kuanzia mzaliwa wa kwanza wa Farao anayekalia kiti chake hata kwa mzaliwa wa kwanza wa msichana mtumwa anayepiga ngano, na wote mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe. Sasa baada ya Musa kuelezea pigo hili la mwisho kwa Farao, anaondoka katika ikulu ya kifalme. Hatarudi tena. Sasa hapa katika sura ya 12 Bwana anazungumza na Musa katika mstari wa 1. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa maneno mengine, kutakuwa na mabadiliko katika kalenda ya Kiebrania. Kwa nini? Vizuri, wako karibu kuokolewa kama taifa, na huu ni mwanzo wa uhuru wao. Hivyo Mungu anawaambia wabadilisha kalenda zao ili kuakisi tarehe hii ya kihistoria ya ukombozi. Bwana kisha anatoa maelekezo kwa watu wake kujiandaa kwa pigo hili la mwisho atakalolileta Misri. Pia anatoa maelekezo kuhusu tukio maalum ambalo litafanyika. Kila mwaka tunasonga mbele kusherehekea na kukumbuka wakati huu kama taifa. Na tunapofanya kazi kupitia hili, nataka nikupatie maneno manne muhimu yanayoelezea vipengele vya mpango wa Pasaka wa Mungu. Neno la kwanza ni mbadala. Mungu anamwambia Musa hapa katika mstari wa 3, waambie wote wa mkutano wa Israeli kwamba katika siku ya 10 ya mwezi huu kila mwanaume atachukua mwanakondoo kulingana na nyumba za baba zao, mwanakondoo kwa kila familia. Na ikiwa nyumba ni ndogo mno kwa mwanakondoo, ndipo yeye na jirani yake aliye karibu watatwaa kama hesabu ya watu, kulingana na kile kila mmoja anaweza kula. Mtakagua hesabu yenu ya mwanakondoo. Pia tunaambiwa hapa kwamba Musa anawaelekeza kwamba katika siku ya 14 kila familia inapaswa kumuua mwanakondoo wakati wa jioni. Unaona, maisha ya mwanakondoo huyu yatakuwa sadaka ya mbadala kwa ajili ya maisha yao. Na hebu niwaambie, hawakuelewa maana ya hili kama wewe na mimi tunavyoelewa leo. Tunajua ni picha ya ajabu ya kifo cha mbadala cha Yesu Kristo kama mwanakondoo wa mwisho asiye na dosari, alikuja kufa kwa ajili yako na mimi. Sasa neno la pili basi katika tukio hili maalum la Pasaka ni neno ishara. Mstari wa 7 unasema, kisha watatoa damu kidogo na kuiweka kwenye nguzo mbili za mlango na kwenye mlingoti wa nyumba wanazokula ndani yake. Sasa mlingoti ni ile sehemu ya juu inayopita moja kwa moja juu ya mlango. Waisraeli wanapaswa kuweka damu kidogo kutoka kwa mwanakondoo kwenye mlingoti mzima wa mlango.
Sasa hapa katika mstari wa 8 tunasoma kwamba Waisraeli wanapaswa kula nyama, yaani mwanakondoo, usiku huo, ikichomwa kwenye moto pamoja na mikate isiyo na chachu na mboga chungu. Sasa moto ni picha ya ishara katika Agano la Kale ya hukumu. Kwa maneno mengine, mwanakondoo huyu anapitia kama vile hukumu ya Mungu ili kila mtu katika familia hiyo asijaribiwe na hukumu. Hii pia ni picha nyingine ya ajabu ya Yesu Kristo. Alikabili hasira ya Mungu Baba. Alikabili hukumu ya Mungu kama ilivyokuwa kwa ajili ya dhambi zetu na hatia zetu. Neno la tatu hapa ni usalama. Mstari wa 23 unaeleza kwa nini damu ya mwanakondoo inapaswa kupakwa kwenye nguzo za mlango. Kwa maana Bwana atapita ili kuwapiga Wamisri, na atakapona damu kwenye mlingoti na kwenye nguzo mbili za mlango, Bwana atapita juu ya mlango na hataruhusu mharibu kuingia kwenye nyumba zenu ili uwagonga. Mungu kwa msingi atakuwa akilinda nyumba hiyo ambayo imewekwa alama na damu ya mwanakondoo. Bwana anataka kuharibu nyumba hiyo, aeneze mabawa yake, kwa kusema hivyo, juu ya nyumba hiyo, ili mzaliwa wa kwanza awe salama kutoka kwa hukumu ya malaika wa kifo. Tunaona mbadala, alama, usalama na kujisalimisha. Mistari wa 24 inasema, mtafuata desturi hii kama sheria milele. Tunaweza kuona mbadala, alama, usalama. Na sasa kwa nne tunaona kipengele cha kujisalimisha. Tunasoma hapa katika mstari wa 24, nanyi mtaishika sheria hii iwe amri kwako na kwa wanao milele. Wapenzi, taifa la Israeli limekuwa likisherehekea Pasaka hadi siku hii. Na kwa hivyo Mungu anaingia Misri ili kutimiza ahadi hii ya kutisha ya kifo kwa wale ambao hawajafunikwa kama ilivyokuwa na damu ya mwana-kondoo. Tunasoma hapa katika mistari wa 29, usiku wa manane Bwana alimpiga mzaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, kutoka kwa mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyekalia kiti chake hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa aliyekuwa kwenye jela na mzaliwa wa kwanza wote wa mifugo. Ninavutiwa na kwamba wanateolojia wamegundua ushahidi wa kutosha kwamba mzaliwa wa kwanza wa Amen huyo ndiye Farao. Wakati huu mzaliwa wa kwanza huyo hakuwahi kutawala nchini Misri kama ilivyokuwa desturi. Badala yake, mwana mdogo Thutmose Eve alichukua kiti cha enzi. Sasa hakuna sababu yoyote ya hili iliyotolewa katika historia ya Wamisri. Hawakukusudia kurekodi matukio mabaya, lakini tunatokea kuwa na jibu hapa katika neno la Mungu. Mvulana yule alikufa katika plaga ya 10 na ya mwisho. Plaga ya mwisho inayoharibu inachukua maisha ya wazaliwa wa kwanza wa Misri na inapata athari yake iliyokusudiwa. Farao ameshindwa. Anawaachilia watumwa wa Kihebrew. Kwa kweli watu wa Misri wanahisi wasiwasi sana kuona Waisraeli wakiondoka katika nchi yao baada ya yote waliopitia kupitia hizi plaga kutokana na uwepo wao. Wanawatakia waondoke. Hivyo hapa chini katika mistari wa 41 tunasoma, mwishoni mwa miaka 430, katika siku hiyo hiyo majeshi yote ya Bwana yalitoka katika nchi ya Misri. Jaribu kwa muda, jaribu kufikiria mantiki iliyo nyuma ya Pasaka. Kwa upande wa kibinadamu hakuna dalili yoyote. Chukua mwanakondoo, muue, ule. Tumia damu yake kwenye madoadoa ya milango ya nyumba zenu. Kwa nini tusiamriwe tu kuweka mwanakondoo kwenye pochi ya mbele? Au kwa nini tusiamriwe tu kuiga mwanakondoo, unajua, kuwa mnyenyekevu na mpole? Unaona, katika mpango kamilifu wa Mungu anaonyesha picha ya wokovu kwetu. Yesu alitokwa na damu yake akafa kama mbadala katika nafasi yetu. Na tunapomwamini na kutumia kama ilivyo kwa imani damu yake aliyotokwa nayo kwa ajili yetu, kwenye mioyo yetu tunakolewa. Tumehifadhiwa kutokana na hatia ya dhambi na hukumu ya Mungu. Sawa, kwa hivyo tumemaliza muda wetu wa leo. Mpaka wakati mwingine, na neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.